Maandalizi yangu kwa upande wangu mimi yamekamilika 100%, ila napenda kuwashukuru mashabiki zangu kutoka Mwananyamala, Kinondoni, Swazinta, watu wa Mzenga, Chakenge, Mwanaromango, Baraka. Napenda pia kumshukuru kocha wangu Abiu Master Kinyogoli, na vile vile napenda sana kumshukuru meneja wangu Salum Munili akinioperate vizuri, ila cha kuongea kwa leo sina. Mimi naomba tu wadau washabiki mkate tiketi tarehe 27 ambapo ni kesho, tukutane uwanja wa Mau. Ila kwa leo namwachia kaka yangu, ndugu yangu Kanu wa Kitaa, leo ndo ataongea kwa niaba nini naenda ukifanya kesho.
Tuongezee kidogo. Mara ya mwisho Dulla ilibidi acheze na Katompa, pambano lilivunjika kutokana na sababu ambazo zimeshaelezwa. Hatutaki kurudi nyuma. Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa na hamu ya kumuona Dulla. Wewe umekuwa katika sehemu ya kumwandaa katika kuhakikisha anafanya vizuri. Ahadi yenu kwa mashabiki, lakini kile ambacho mmekuwa mkitrain, mnawaambia nini wadau wa michezo?
Sisi tunaongea, mimi nikiwa kama meneja wa Dulla na kiongozi wa Dulla Mbabe. Dulla nimemfuatilia kwa muda mrefu. Yule Katompa alichokifanya ni swala la busara sana, kwa sababu alichungulia akaona hawezi kutoka kwa lolote, mwenzie kakimbia, huyu Mpemba kajichanganya. Sisi tunamwambia rais, tunamwomba Rais Mwinyi, kwa haya matokeo ya kesho yatatokea, asikate tamaa, waendelee kujipanga kwa awamu nyingine, lakini hatuna msamaha na bondia kama huyu, kwa sababu tumeona anataka apate umaarufu kupitia jina letu. Kwa hiyo si ule umaarufu wake tunauzima moja kwa moja.
Shukrani. Dulla, shukrani bwana.
Asante sana.
Maliza na mashabiki.
Washabiki naomba tu tufike salama. Meneja wangu Salum Munili kaeka mambo sawa, kakaangu Mulipazi kaeka mambo sawa, na ndugu zangu wa Swazinta, kina Suma Bofu, kina Suma Gogo, wote wamefika Zanzibar. Tuko sawa. Oa baraza.
Apile Mungu.
Baraza, hebu njoo, njoo. Hebu liachie kidogo.
Mwanangu wa Jodijo.
Liachie kidogo.
Vipi mwanangu?
Wewe utajijua, utake usitake mbabe kesho anaua.
Sogea mbele, sogea. Vipi? Wewe utajijua.
Wewe utajijua.
Utake
Usitake mbabe kesho anaua. Dulla Mbabe. Dulla Mbabe. Mwana. Oh mama. Oh mama. Oh mama. Oh mama.
Banja njoo, banja njoo. Dulla, njoo. Bwana njoo mwanangu. Bwana.
Hey, safi.
Vipi mwanangu? Umemsikia Dulla? Umemsikia Dulla?
Sasa hivi sijamsikia, sijakaongea nini hapo.
Amekuja na wenzake, anasemaje?
Hey.
Kesho anaenda kukumaliza, hana maneno mengi. Wewe unaambia nini watu ambao wanakutazama muda huu, lakini pia na maandalizi yako yamefikia asilimia ngapi?
Mimi sina maongezi makubwa isipokuwa tu kesho atakiona kitakachotokezea kwenye huo lingi. Yeye mwache ongee sana kwa kuwa ndio anajiona kama ndio yeye ndio kapigi, lakini sisi mabigi kuliko ni yeye. Wale sio wasiwasi, mimi wapinzani wangu wote wananikubali na wananielewa. Kwa hiyo anakaa tu hiyo.
Manja Dulla anadai atakupiga kwa sifa. Timu wake anafanya mazoezi kwa sifa na anapiga kwa sifa.
Sasa hizo sifa ndio zitanitokelea nyongoni. Ule mchezo kwanza hautaki sifa na wala hautaki papara.
Papara.
Kwa hiyo kama yeye ana sifa atakuja kiona kesho tukijaliwa.